Alafu Akon jo na Chiko walikuwa na achana na mama.
Yeah.
So apparently si Akon anafaa kuwa kwa mafutani.
Yeah.
Hawezi kuwa alikuwa anajenga Akon City bila do. So kuenda kwa koti, koti ndio ikasema akona $10,000 kwa account peke yake.
Only kwa account.
Only. Any other do ama properties ziko kwa jina madhake.
So kati ya Akon na Achraf Hakimi, nani student wa mwingine?
Inaonekana hapo wenyewe by the way kati ya watu wawili nani student ya mwingine?
Kuna moja mwalimu ule mwingine. Nimecheki wamekaa na huyu wife for 8, 19 years, eh?
Yeah, ni 19, eh? Yeah, mpaka for some time.
19 years, so ilikuwa nafikiri, but nimecheki huyu msee ako estimated 60 million, $50 to $60 million, but the only money iko kwa account yake ni $10,000.
Maji dollars of net worth. Yeah.
The rest iko under.
Iko kwa jina madhake.
Yeah, na yeah, wanaume wamechanuka, but they
By the way, hapo ni
okay, ni stories sipendangi kwa, like, I don't like talking about it, but it's what's happening in the world, right?
Sini kitu fiti ni
So marriage zinakaa kama ni biz transactional, like kama hakuna pesa involved, nini nini, haiwezi work.
So I think ile inaweza work ni inaweza work ama ikose pia.
Nacheki. Yeah.
If tulipatana sina shit, then you build hizi shit zote ni sawa. Unaona?
But sasa unatenga who is building who, ama mna build pamoja?
Hiyo tunaweza kuwa tuende nusu nusu. Ah, mimi nasema hatuna shit. Tulipatana hatuna shit. Either i work out side yangu ama i work out side yako.
Msee, kama una shida utapatana na mtu.
Na nasema apparently tuseme tumeanza relationship, sikuwa mafutani.
Yeah. Yeah.
And then either it works on your side ama side yangu tuend up kuwa mafutani. Ni sawa hata tukiachana tuchukue nusu nusu. Haitaniuma. Unacheki, lakini sasa tuseme mimi ni Hakimi saa hizi. Ndio nimesainiwa sasa kwa PSG. So ni kumarry let's say 5 years ago. Still niko na pop, niko na kamfiti.
Yeah.
So sikuwa na need anything, unaona? So nikakumarry, then after 5 years unataka tuachane. So hata mimi nitamwisho kila kitu iko kwa jina yangu. Just kuamini, unaona? But if huyo dem alikuwa Morocco, but if ingekuwa ni mdem fulani ndio kutoka naye huko Morocco nini, I think ingekuwa
Sijui. But alikuwa Oh, unasema wa Hakimi ama wa oh.
nasema wa Hakimi sasa tuseme. Ama tuseme wa Akon pia, but even 20 years ago tulikuwa tunamjua kweli.
Akon, yeah, hiyo time ya Lonely nini ilikuwa hizo maenzi.
Alikuwa na pop bado. Sasa tuseme kama hizo time ametoa Lonely ndio wakapatana.
It's long ago, yeah.
So hapo lazima pia ataplay safe.
Yeah.
Nacheki, eh? Nabaki ninaweka jina mother na anything, ukosi wa anything na ujui. Juu niko na ATM already iko na do.
Yeah.
Na iko kwa jina yangu. Ikosi.
But do you think vile umesema ukapata umepata nanyi wote bila shit, right? Like amna pesa, so you decide to build from the scratch. Alafu mama kwako amoke mbele yako, do you think atakaa naye?
Yes, anaweza ama aishie pia. Unajua at the end of the day, unajua tuseme as far as niko fit, do imati sana. Either tuseme niko physical niko poa.
Kwa fiti aje?
Unaona? Physical naweza hustle na nini. Wewe ukitaka kuishia wewe ishie. Unaona shida inakamati siko nini.
So unaongea juu ya potential.
Unajua sasa sometimes tuseme mama ameomoka mbele yangu, si ndio? Nianze kuona kuna vile. Namwambia wewe ishie. Wewe ishie. Mimi nitakuwa tu sawa.
Yeah.
Juu ni tu dishie leo ishie nitakuwa fit.
Yeah.
As time goes, najua tu itajipa wewe ishie.
But they we worry so much about the future na ujui, unasikia msee anapiga hesabu ya nikiwa 60 years
Na do na nini. Azi.
nataka ni save saa hii ama nifanye this saa hii ndio
Nilikuwa 60 naweza uza.
nikiwa 60 nikuwe fiti. Manze hauko guaranteed hata kesho, so life is so funny, like it's unpredictable and unaishi tu not knowing what will happen the next minute.
Na by the way unaweza pata, unajua sometimes ni unpredictable to an extent that leo sina shit. In a week's time unapata shit imefunguka, sijui nini imehappen.
Yeah. Mambo yako imefunguka.
Mambo yako imefunguka. Sasa uko mafutani tena mbaya sana.
Na do you think kuna coincidence in life?
Coincidence in life. Kama ukifanya vizuri ati
Kama like ama tu angukie like kijackpot hivi ama
tuseme mimi mambo ya ati fanya vizuri, tenda wema naenda zako.
not like that. I mean like if you place a bet today, and you win this mega prize?
Tuseme ni ukikaa jackpot. Mi nadhani ni coincidence, ni luck.
Do you think ni Luck?
Kuna msee anakuwa tu ana kismat. Juu mi hata niko na beshte yangu anakuanga tu na kismat.
Hakunanga luck kwa life.
Ni kismat.
No, that's how your life is written itakuwa.
Imagine
It's not all about luck ama coincidence.
si written, si written. Tuseme kuna time tumeplay, tumecheza hii stuff ya green card. Tukawase kama 10. Uboi yeye anakuanga tu na kismat. Ukiangalia kila kitu kismat, tumekaa tu tumejaza. Mimi hata nikasahau hiyo story. Saa next year venye zimetoka, yeye ndio hata akaniambia ni aje umechekia stuff ya green card.
Aha.
Nikamwambia hata mimi sijui juu msi yote anapatanga. Kaniambia sasa unajua mmoja leo. Kamuuliza acha, akanitumia screenshot. Amepewa. Unacheki. Kismat. Tuseme tulikuwa job pamoja. Tumeenda place fiti, tumeenda base moja, kila msee sisi wote tukatumwa locations. Zingine zimekauka. Huyu boy Kismat, yeye alitumwa place, alikuwa na kam na ma 500 real ziko in bobs na imefungwa na blanda hivi. Sasa tunashindwa jo mwasrala. Kismat, huyu boy alikuwa na Kismat always. Na tulikaa the whole time kwa hiyo kampuni. Huyu boy hakuitoka hiyo place. Sisi wote tunashinda tukizunguka. Ndio after base fit part, lakini huyu boy yeye alikuwa na Kismat mbaya. So yeye akakula green card. So mimi nilikuwa na cheki na cheki, huyu boy anakuwa na Kismat mbaya.
No, hivyo hivyo ndo.
But hii story ya kuandika, huwezi sema tusema
Hiyo ni story yake. God amepanga life yake itakuwa hivyo msee.
Kama ange apply, kama yeye ange apply, God ange apply. So ni yeye ku apply na akapata luck.
No, that's, and what made him apply?
Si ni juzi wote tulisema tu apply. Huwezi sema ni God hapo.
And why do you think out of nyi wote, mbona ni yeye akapata?
Yeye akapata. Ni luck.
Si luck.
Ni luck. Mbona si tukakosa?
Msee, hakuna luck kwa maisha.
Mungu hatupendi, unataka kumaanisha?
No, amekupangia.
Azi, mimi nakuanga na
Amekupangia, so your story is written and directed by God.
mimi nasemanga sikubelieve.
Believe. Hakunanga cha bahati ama
Tuseme ni sawa Mungu wako ni sawa, but sasa bila kuiput kwa Mungu ni sisi kujituma. Sasa kama tunge apply angekula. Unaona? So mimi nakuanga like hii inaweza work out ama ikose. Both chances ni mimi kuput in the work. Unaona? So tunasema either to apply itaingiana ama ikose. Ni sawa.
Say you need to work on your faith.
Manze mimi udhani ni luck. Juu unapata after some time una try kitu is not working.
That's the
But unapata after some time maybe it works or maybe it doesn't work.
Yeah.
Ina work vizuri unaomoka, inakosa kuwork unajipata tena chini.
Maybe that was not your way.
So tena
Naona sisi wote tunaenda, kila mtu amepangiwa hiyo.
yeah. Jizi, yeah, kila mtu.
This is your way, this is your way, this is your way. Umse atakuwa.
Sasa unaona hii part ya kupangiwa ndio mimi nakuanga zi. I have to put in like lazima nikuwe hapo out.
Zii.
Anyway, sasa unachekiaje historia tuoane tuseme 20 30 years alafu tukuwe na divorce?
Then why are we marrying in the first place?
In the hope.
Why are we marrying?
Hata unashindwa. Why are you married? Ama what happened? Maybe we fell out.
Ni term, kuna like, what are the terms? Tutaoana then within these 30 years tutakuwa pamoja.
Maybe ni ama ni the kuchoose partner mwenye. Yani huku umemcheki vizuri. Hamko compatible vizuri. Unajua?
Do you think
Saizi tunaweza kuwa tumetulia fiti nikidhani tuko fiti, lakini tukishaoana nikuje nione ai kuna vitu fulani iko na ignore, lakini zina play a big role kwa hii stuff yote.
Ooh.
So inakuwa ni inabaki ni zizi haiwezi. So ndio I think, lakini ya kuna 30 20 years even within 10 5 years inaweza, but mbona ningoje 19 20 years tena tu separate? Unacheki?
Yeah, it doesn't make sense. Nah.
But hiyo stuff ya kuweka vitu not in my name, but what if tena stuff ingine happen kule msumekea jina yake?
Of course umeweka mkaa madhako. Of all the people, I think everyone trusts their mother. Yeah.
Above all the people.
Yeah.
Na hakuna shit ingine inaweza happen side ya mother sasa upate maybe they
Though kuna, I've had few, I don't know whether, but naonanga tu, especially wasako Gulf, msee anasema ameishi kutumia madhake do kwenda mtaa, umepata madhako amekula hiyo pesa, unacheki. So I don't know, but yeah, the relationship also matters.
Si unaitisha title deed.
So cheka msee Achraf Hakimi akiwa World Cup, vile madhake alikuwa always there kumsupport ni nini, so unaweza tell these people are like glued together, unaona? So yeah, you have to consider also such factors.
Nani unatumia jo?
Si ati siwezi sema wazazi ni wabaya, but kuna wazazi hufanya watoto wao vibaya, like msee ako huku hustling under 42 degrees, sending money home wekewe, then unapata manzi nini, yeah, manze, yeah.
But at least wazazi ndio we expect. Bro, kuna vile anaweza kuniambia ati sijui nini, lakini mzazi ndio at least we expect.
Yeah, so
Lakini by the juu mzazi
what if ukijiwekea sasa ndo itakuwa mgawane, sio?
huko ukijiwekea mgawane na keja abaki nayo.
Yeah.
So I think hata akiwa na 10,000 since yako ama umebuy.
Keja ni nani alijenga? Ni yangu. Mi I think as long as hizi vitu ni zangu, sioni tukigawana shit.
Ya, sasa unaona tuseme mtaa hakuna kugawana. Wasema ulikuja na nini? Na hii, na wewe na hii.
Yeah.
Haya, ni hivyo, endeni hivyo.
Kila mtu aende na whatever alikam nayo.
Sasa huko statoni keja ati always inaendea dem. Juu unajua mko na watu hii. So keja always when una move out. The moment umeanza divorce una move out.
Mi na move na watoi. Watoi wanakuanga wa baba ama wa mama?
Si watachoose kama amefikisha 18. But kama ako under 18 wanabaki na mama.
But mama pia yeye ndo anajua watoi ni wa nani.
Alafu keja wewe una move out. So court kuorder move out. Yes, hii keja ni yangu, nimejenga, it's worth $2 million. Move out. So na move out unaenda.
Ah, sidhani I can do that.
So whatever. So unaona mtaa iko.
So naenda kuteseka huko nje, right?
Yeah, si unaenda apartment ingine unaenda kurent.
Naenda kurent.
But always keja hata kama
What if you are at that, unajua hii kitu inaweza happen when you past working age, unaona? Like
Siko na pension.
pension manze, it's not easy out there. Huu unaonanga US retired military like veteran 80 years old ana drive taxi.
Imagine.
Why? It's not, watu hufikiria huko ni kurahisi.
Si rahisi.
Si rahisi. Hawa say work mpaka their old age. Okay, sometimes it's like that's their culture. Regardless, as long as niko na nguvu, mbona nikae kwa nyumba ati nimefikisha 60 years? Unajua sahii by the way tuko na different perception ya maisha na wase. Unapata Kenya msee akifikisha hata nasikianga mtu anasema mi nataka by the time nafika 40 ama 50 nikuwe tu nimekafunga ni kukaa tu kukula, but unapata wale wasee msee ameserve gava, ameretire na bado anapiga Uber.
Nimetulia.
Why? 'Cause anafeel bado ni energetic, so badala ya kukaa chini, kukaa home doing nothing, anaendelea tu kupiga job, na ndio unaona sometimes wako more advanced, developed kutushinda.
Kona energy. Aende kupiga wera.
Si tuko nayo ka mentality. Sasa unasema mi hata sema niko 20 25, then nimeangukia hii jackpot, kalas, I'll never work for the rest of my life, unaona?
Umeanza kubuild, at least build kitu ingine. Fungua kampuni or shit.
So tuseme uko that age, like uwezi, hakuna kazi unaweza fanya, unaona? So wewe kutoka hapa kuondoka hii keja pale nje unaenda kukula ngori.
Leo unaenda kwa shelters, unaenda kula ngori.
Ah, siwezi.
Juu sasa unaona koti na kuorder move out.
Koti na nioda, acha nikaozee ndani manze.
Na alafu unapata sasa maybe watatuma makarao wanakurusha nje.
Ah, nafanya kitu mbaya hapo.
So I think that is maybe mse compatible
But
ama pia wewe ukigrow pia make sure partner wako ana grow. Hata point watu tutakuja kuachana, huwezi niacha mbaya, siwezi kuacha mbaya. At least unaona, even if uimbi, si ndio? Ni manage. Ama deal na kitu ingine yoyote, unataka nini biz, support kwa biz. Sasa itakuwa ni hata tukiachana huko fit, mimi niko fit. Mimi naweza enda leo nitoe collab sijui na nani, ihit wewe na wewe endelea na biz zako huko na tu separate hivi. Hakuna hata msi atajua. Unaona sasa, lakini the fact that hii tunakuja kujua huyu ako na $10,000 juu kuna dai 100 million.
Yeah.
Sasa kuwa then partner wako hakuwa fit. Uko tu maybe anakaa tu kwa cage. But I think inafaa kuwa hivyo. Hivi una grow sana, huyu mwingine pia una msort out. In case tu separate, wewe ishie tu hivyo venye uko. Sitashinda nikifikia biz zako, usifikie biz yako. Ama mdu ile kama ile, si I think kuna kuanga na ya contract, mna sign contract.
Agreement like whatever ulikam nayo ndo utaenda nayo, utazidi nayo.
Sasa in the next inaitwa plea deal. Pala kuna kajina ka prenup.
Prenup.
Mna sign hapo prenup.
Fiti fiti. But sasa mi hata nikasaina mtu ni still huwezi niwacha hivyo.
But mimi But hata kusign, eh? When you are entering into this, okay, what the end goal? Like, you there for a certain period of time ama you there forever, unaona?
Si maybe ni biz. We enter in this one cause mi niko juu, we uko juu na so ni dem sasa. If we enter into this na to have a kid, nacheki.
But
Tuseme example, tuseme if Beyonce na Jay-Z walikuwa wanapendana. Tuseme ilikuwa ni biz. We are doing this one for publicity na nini na nini. Kuna biz fulani na come out of this. Na tutakuwa pamoja for the next 5 years. Tuna target tumekuwa tumemake hii do. Unaona? Na in these 5 years tutapata mtu mmoja. Okay, ni sawa. Yeah, as far as tuna agree to the terms na kila kitu inaingiana. Yeah, unapiga biz safi papa, tuko na mtu mmoja. Alafu tuna separate. Mtu hata ikula shida. Judo iko. Nitampick up ni mdrop in time.
So
Hatuko sana but tuliko tumeagree for the next 5 years ndio tutakuwa pamoja.
ina sound weird. How do you stay with a stranger kwa nyumba unajua huyu msee tuko pamoja for the sake of this?
Yeah, tuko busy. Yeah, tuko busy hii 5 years tusikuwe na scandal yoyote. Tuweza kuwa sisi tuko kwa magazine, tuko wapi, makampuni nini, tuna push brand hapo nje. Then for after 5 years ni due to amicable differences. Ni amicable differences tumeseparate. Pia ikiwa very quiet na tuna separate. Wewe umekafunga, nimekafunga. I think zingine zinakuwa ni hivi. Yeah. Ama tuseme kama masonko. Si masonko unaona wanaoana. Masonko kwa masonko. Ni to maintain, siende unaenda Kasarani upate kijana huko mlete, haki haiwezi. Hapa masonko kwa masonko to maintain.
Okay.
I think ni kitu kama hiyo.
Talking of Jay-Z na Beyonce, nilikuwa juzi I think nimepigia story ya Nelly na Ashanti.
Yeah.
Manze hawa say jo like wanakaa tu they were made to be together. They're beautiful, like hiyo relationship yao marriage, na Nelly na Ashanti.
Na hii ya Nelly.
Ah, hiyo ni like hiyo one of the
Nitachekia Shanti, sijaimuona. I think alikuwa naimba ama nini?
hey, them super sana. Yeah.
Yeah, maybe ni mshaimcheki ni jina sijui. Yeah, kuna ile yenye huu work vizuri.
Yeah, yao imewak vizuri manze, hata wakiwa out there in public you can tell these people are in love. Yeah, but they ina nice, inabamba sana, yeah man.
Yako iko fiti. So I think iwork pia hivyo inakuwa ni sacrifice.
Yeah.
Lazima na msi
Of course, now umekuwa ukimention compatibility sana, but to me I'll say it's more of a sacrifice than compatibility.
And I give up pia some things. Yes.
Lazima pia huu sacrifice, huu mse mwingine sacrifice.
Mwingine sacrifice apart.
Yeah, at least ndio, cause we all have so many differences, so many cultural values. Huu umetoka huku, mi nimetoka huku, so lazima like nikuwe willing kuacha vitu zingine, we ukuwe willing kuacha vitu zingine, ndio at least.
By the way.
Yeah, but without that sidhani kama kuna kitu inaitwa compatibility.
Ndio sasa itakuwa inabaki ni sisi kwetu wanaume wafanyangi, but sawa wafanyangi, lakini at least tupatane place.
Yeah. Yeah.
Nyewe mna nini? Mnaongea, mnaona ni aje? Ah, yeah. So anyway, hopefully iko na tanini.
Ni story topic nimekuwa nimeiavoid sana, but since umeileta na kuna msee tunafaa kuleta hapa apigie story atakama, yeah.
Atakaa by the way, nini? Magesi tunakaa mdogo mdogo.
Yeah.
Tukiwa na mics hapa very soon. Sasa tunakaa mtapiga riba.
Yeah.
Tuachekicheki ni aje. Inshallah, inshallah jo. So kuna story nyingine yoyote kweli?
Yeah, because
Ah, manze, just so guys, like, subscribe hapo, comment. Endeleeni. Namba zina grow fit hapo, tuko almost 150.
Yeah, manze, yeah.
150 ni kuenda kuenda.
Tunasonga kabisa jona.
Manze, manze jo. So for.